Wapi makofi ya East Kabras? Wapi makofi kubwa ya Shiruku Mkai? Wapi makofi ya West Kabras? Na wapi makofi ya South Kabras? Mungu aitwe Mungu. Watu ya Malava waitwe watu wa Malava. Watu ya Malava, nyinyi mlisema hamutawahi kuingia mtego ya ukabila. Mimi nasema tik. Kuna wale walizungumza wakasema Mkalenjin asikuje Malava. Nyinyi mkasema Mkalenjin aendelee kuwa Malava. Mimi nashukuru, mimi nataka kushukuru ndugu yangu huyu kijana anaitwa David Athman Ndakwa. Alikuwa na roho ya unyenyekevu, roho ya kuomba polepole, roho ambaye anataka kuongoza. Ni nyinyi watu ya Malava mumeweka huyu MCA awe mbunge. Ni nyinyi watu ya Malava mumeinua huyu kijana. Hebu nione kwa mkono kama huyu kijana ameinuka. Jambo langu la nne, mimi nataka kushukuru mtu mmoja alishindana na huyu mungwana anaitwa Ndakwa. Huyo anaitwa Seth Panyako. Hebu mpigieni yeye makofi. Yeye alishindana na yeye, si ndio? Mimi nakuomba kwa unyenyekevu ndugu yangu Ndakwa, wewe president ni rafiki yako, ombea kasi Panyako aingie kwa kasi. Malava hoye! Tunataka watu ya Malava wawe kitu kimoja. Wale walikupigia kura na wale hawakukupigia, usikawanye watu ya Malava ndugu yangu Ndakwa. Mtoto ambaye hakupata basari na alipigia Seth Panyako ni mtoto wa Malava wako. Wewe ukawa number 1, yule akawa number 2. Usijali, kuna msemo inasema shukuru Mungu, na mimi nakuomba uite watu wote wakuje Malava tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mlishindana na ikielekea mwisho. Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi nakuomba Mheshimiwa Ndakwa, usi let down watu wa Malava, usifunge kioo, usiwapite barabarani, usiwapite wamama. Wamama hawana mpango wa kando. Mama hawana mpango wa kando. Sisi wasesa zingine tuko na mpango ya kando, lakini wamama wamesimama ima. Lakini hebu tuwapigie makofi. Jambo langu ili tukaribishe gavana wa hapa. Wapi makofi ya gavana ya sehemu moja? Gavana ameingia, ameingia ama hajaingia? Asante gavana, karibu sana, karibu sana. Haya. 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 Naomba tuketi, twende kando kidogo, tusonge kando sisi wengine, ya? Tusonge kando kidogo. Mimi namalizia ndio niite watu waseme kidogo. Nikianza na Bernard Shinali. Wapi makofi ya Bernard Shinali? Wapi makofi ya Mwet Ikana? Wapi makofi ya Omwami Oparanya? Wapi makofi ya Omwami Musalia Mudavadi? Viongozi wao wanatosha ama watoshi? Waendelee kushika Malava?
Mimi tukishinda kura tutatoroka Nairobi. Nairobi yetu ni hapa Malava. Sitarudia. Nimeomba, nikaomba Mheshimiwa Ndakwa na mimi na mane. Mimi wale nitawaita tufanye kwa kifupi, ndio tuite Omwami Ndakwa ndio aitie sisi governor. Ndio Ndakwa yeye tumpatie nafasi apumzike. Nimesema hivi na ningeomba hao wako hapa mbele tuketi chini. Raia wanataka kuona hapa kidogo, wakalie hizo viti. Hebu tujiarrange, wewe kijana, tuketi chini tafadhali, naomba kwa heshima zenu. Haya, Malava oye! Wapigie makofi na waseme jina yao. Mimi naita mungwana anaitwa Bruti. Wapi makofi ya huyu mungwana anaitwa Bruti?
Esembezina makhuwa kabili. Mwami Ndakwa, hii timu yetu. Sasa wewe ndio timu leader yetu. Tunataka tukae na wewe tuendeshe Malava hii kitu yataka isonge, Western isonge. Nyasaye mlinde ko.
Huyo Bruti anatosha ama atoshi? Aendelee. Wapi makofi ya Bruti jamani, nione kwa mkono. Gavana, ukisikia. Mimi naomba tusikizane, wachane na viti kwanza. Kila siku tukienda uchaguzi watu wanatoka nje wanaleta furuku Kakamega tunataka. Lakini naomba IEBC ikifunga mambo ya uchaguzi, wale watu wamekuja kusaidia candidate moja ama nyingine warudi kwao, waongoje kwao, watu ya Malava ama watu ya sehemu hiyo wafanye uchaguzi wenyewe. Na hiyo tutakubaliana kama viongozi, ndio tukae sawa. Wacha niwaitie MCS wote wakuje. MCS wa Malava hawakulala. MCS na ulizeni njoo hapa. Hata MCA ya Lugari, MCA wetu wa Mumias, tafadhali njoo kwa sababu ya time. Wapi hiyo? Haya. Hebu tumpigie makofi huyu
Mulembe mulola balamu kwa khuwenyanga sikodre mulio munoko sana.
China Kefa.
Kefa Musia Mahindra khurula East Kabras.
Tuwapigie makofi jamani.
Malava hoye! Ndakwa hoye! Mimi naitwa Kwoma Titus, MCA wa Chekalini. Bandu be Malava mrio muno, Nyasaye amulinde.
Asante.
Abandu befumirembe esibari watu South Kabras, abandu be Malava, asante sana, asante muri muno sana.
Asante. Hivyo tu, asante sana. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Vamera bananga Boniface Akosi, MCA Shinoi Shikomari Sume ya Navakholo.
Thank you. China.
Asanteni sana kwa kupigia Ndakwa kura na asanteni kuweka viongozi wetu pamoja.
Malava oye!
China, China.
Wamama oye!
China, China.
Asante, si tulifinya pattern.
China.
Mildred Waluvengo, mtu wa mkono wa Mheshimiwa Ruto come 2027.
Thank you. Asante.
Asante. Malava hai. Malava hoye. Nikisema Ndakwa bunge, Ndakwa, Ndakwa, imekuwa haijakuwa, imekuwa haijakuwa.
Asante.
Tulisema tukitoka hapa kwamba Faruk akae hapa na ni muungwana, amekaa hapa mpaka ametoa kiti. Apewe makofi asipewe? Apewe, asitanikumbuka.
Asante.
Asanteni sana.
Asante Harambee, asante sana bara nyinyi wote mumanye sina bweni, si mnajua zima kelele. Nasema tu asanteni sana watu wa Malava, umetutoa aibu, na sisi nataka tuambie viongozi wetu hawa ya Malava, sisi wote tunasema barabara ni hiyo, na msikuje kuambia mambo mengine, sisi tuko hapo na wale ambao, asanteni sana kazi ambayo mmefanya. Hatukulala tukitafuta hii kiti tukitusiwa. Asanteni sana, mmezima matusi kwa Faruk, mmezima matusi kwa gavana, mmezima matusi kwa Weta, mmezima matusi kwa William Ruto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Malava hoye! Mirembe! Mirembe watu wa Napenda amani, si ndio? Asanteni sana. Yaani sijui niwaambie nini. Mumefanya ile kitu, tuachie Ndakwa aperform, si ndio? Nyasaye amlinde sana. Trufena Asembo, nominated MCA.
Asante. Asante kupigia Mheshimiwa Ndakwa kura, asante kumchungia kura, asante kumkaribisha kama mtoto wenu. Mheshimiwa Ndakwa, kile imebaki kwa watu.
Peta Wanami.
Abandu beMalava mulembe mulembe. Esye Peter Wanami, MCA wa Shiruku Mugai. Kwa niaba ya bandu banje be Shiruku Mugai, ndenya khumukalusia asante ili ngali sana khulwokhwirusya kwa wingi okhwelesya Mheshimiwa David Ndakwa ekura. Sasa David Ndakwa ndiyo mbunge we Malava. Kwa watu wa Malava wote pia nasema asante sana, kuendelee.
Aya, Malava oye! Ndakwa oye! Muyanzire. Murio muno. Sasa efono khonya Ndakwa khole kazi. Baya khupa machina. Lakini Ndakwa sabirire. Na wewe Mwami Faruk, ile kitu imebaki. Wakati rais alikuwa State Lodge, watu wa Malava hawakwenda. Ulisema wafanye campaign na wamepitisha Ndakwa. Si apange mkutano.
Ni makofi ya MCS wetu kwa pamoja kutoka kule kwa tuwapigie makofi. Ukiwa askofu, ukiwa pastor, simama tu. Lakini pastor feka sisimame. Tuwapigie makofi mabishop wetu. Wacha niseme tuko na chiefs wetu. Sasa Mungu na mbunge mtafanya kazi na yeye. Usungelira na urange ena. Wala urange. Jina.
Mulembe bosi, eshe bari Boniface Washisino, Asan Chief we Shibikhwa, Shibikhwa yongosire nde Lutali serikali.
Mulembe bose, Jafred Ngaira, Assistant Chief Shambere Sublocation.
Mirembe bosi, Bananganga NS Nangila Mukangai, Senior Assistant Chief Shilongo Sub-Location. Asante sana.
Mulembe bosi, Malava Town. Murio muno.
Haya, asante, asante. Sebaru Fanuel Karakaja, sina Assistant Chief Masunguza, nisio olindanga Mheshimiwa Malulu, ndakheza khweresia Ndakwa mukasa. Nyasaye abalinde.
Mulembe bosi. Amera Samuel Kataka, Assistant Chief Malanga Sub-Location, Township Location. Shituo sha Malava Primary chiwezane zikura zinyishi. Asante bakabara.
Bananga bari Walter Chiliswa, Assistant Chief Sundula Njerakhaya.
Murio munoko. Watu wa Malava. Watu wa Malava. Wayalinji khale wene Safaruku kenjere njenshonde libusi is the heart of Malava. Wai wa Malava ni wayalinji khale angeenda na mbuzi. Ule zaidi yenyewe Waswahili husema lisemwalo lipo kama halipo liko njiani nakuja. Ameleta mapato. Unono mwami we Rundu.
Mlembe sana. Huyu ni Caleb Saini wa Donga ambaye hawamtaki. Si mnasoma kwa mitandao. Caleb Saini wa Dongo from Butali Chekulo. Thank you very much. Ukisema ukweli watakutafuta. Sasa sijui tuseme uongo ndio tuwe wazuri. Thank you very much. Asante.
Asante sana kwa hiyo heshima. Kuna wasee wa mitaa wote wasimame. Tuwapigie makofi wasee wetu wa mitaa. Wape makofi ya walikuru wote wetu. Mimi najua gavana atatambua ofisi yake kwa ujumla. Mimi wacha niseme ya mwisho ndio niite. Nataka tuwe wa ufupi, tutaki kuweka wananchi wamefanya kazi ya kutosha. Sikalikario. Mnanibet ahonya. Hebu nisikie watu ya Malava nione kwa mkono wale wamethibitisha. Na mlinichakua jina. Nilienda na wewe makanisa ile ya Sukuti. Kanisa ile mama aliimba sana. Mpaka tena tupige sukuti, sukuti. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Bwire kwa makofi.
Malava oye! Sasa sasa ni mbunge. Hebu nione salamu ya Ndakwa. We na nyinyi ni fire.
Mheshimiwa Ndakwa, nyinyi watu wa Malava, nyinyi ni mtu mpole ambaye hakushukuru kwa kumpatia heshima rafiki yenyu Rais William Samoei Ruto. Leo nimemsikia akiwa kule Nakuru akasema watu wa Malava ni watu wangwana kwa kusimama na serikali yake. Mmesema nyinyi ni watu ya tutam. Unajua watu wengine hawaamini kwamba nyinyi ni watu ya tutam. Hebu muonyesheni William Ruto tutam, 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 tutam. Unajua mwisho kabisa kule kwetu husema undugu ni kufaana si kufanana. Si ni kweli jamani? Huyu Ahonya si amefanya kazi jamani? Amefanya kazi hata na matusi. Lakini kule kwetu tunasema mti ulio na matunda ndio unalengwa mawe. Kwa hivyo tunataka kushukuru Ahonya, tunataka kushukuru Farouk Kibet kwa kusimama na watu wa Malava na kuhakikisha kwamba kiti kimerudi hapa Malava. Langu la mwisho kabisa ni watu wa Malava. Tuna kwa kuchagua upako ambaye tumemweka kwa ubunge leo. Na mimi mliniambia mimi ni mfuasi wenyu. Na mkaniambia mtanipatia bibi niende naye Taita. Mungu wa mbinguni awabariki. Nikienda nisalimie watu wa Taita Taveta. Hebu nione salamu ya Taita Taveta, Taita Taveta. Nyasaye linda Ndakwa. Nyasaye linda Barasa. Nyasaye linda Ahonya. Na mimi Nyasaye linda Bwire. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Very good. Kuna vitu mbili ni ya maana lazima niseme hapa. Kwanza, nataka tupigie Ryan Malulu Injendi makofi. Nataka tupigie Shimbaka makofi. Nataka tupigie mtu anaitwa Simon Mungwana Kangwana. Wapi makofi hao watu, niangalie kwa mkono. Jamani, singeweza kuita deputy governor bila kuimba nyimbo mbili. Bali konga busa. Si mnajua hiyo? Wapi vigelegele? Yakonga busa. Konga busa, wali yakonga busa. Bali Ndakwa. Konga busa, Ndakwa konga busa. Aya, badilisha, badilisha. Halo. Badilisha hiyo moyo wa Kenya. Linda mbele, ori moyo kwa Kenya wina. Sawa, asante sana. Wacha nikaribishe Mheshimiwa Aib Savula. Wapi makofi ya Savula?
Asante, asante, asante DJ, asante DJ. Malava oye! Bwana asifiwe Malava.
Mimi ni Ayub Savula Ngatia, mtoto wa pasta. Nilipatizwa River Jordan penye Yesu Kristo alipatizwa. Kwanza nataka kuwashukuru watu wa Malava kwa kuchapa hiyo debe jana mpaka tumepata hapa Ndakwa mwana wa Mberi. Asanteni sana watu wa Malava. Jambo la pili, nataka kushukuru Mheshimiwa Ndakwa. Kampeni yako ilikuwa safi, ulitongoza msichana vizuri, na leo msichana yuko box, si yuko ndani. La tatu, nataka kushukuru viongozi yote kuanzia kwa Liguru, village elder, chief, MCA, MPs, governor, Prime Cabinet Secretary, Speaker National Assembly na wote waliokuja hapa kampeni ya Ndakwa. Leo tumepata ushindi. Tumepata ushindi. Round hii Malava, ninawaambia mumetolea juu ya community aibu. Nyinyi ndio watu wa kwanza, constituency ya kwanza Kakamega County kuchagua mjumbe wa UDA. Jipigieni makofi watu wa Malava. Jipigieni makofi watu wa Malava. Mumetutolea aibu kwa jamii ya Waluhya. Na mimi nasema hivi, wale walikuwa wamepotea barabara, wakija Shikutse hapa wanasema Ruto one term, wakienda Malava town wanasema Ruto one term. Wote wakiongozwa na Rigathi Gachagua, wote wametembea, wametembea, wameenda huko kwa natembea, hawako hapa Malava. Wametembea moja tembea, wametembea moja tembea. Sasa hapa 2027 Ruto, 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 baraza giraffe. Mimi huwa naona mbali kule. Mimi kama deputy party leader wa chama cha DAP nilitoka huko. Imetendeka ama haijatendeka? Sasa tuone mbele kama mimi, tuone mbele kama mimi. Ruto 20 on board. Walete gavana tufunge mkutano.
Asikala titi, asikala titi, asikala titi. Asikala titi, asikala titi, asikala titi. Wazee hoye! Wamama mwa, wamama mwa. Mkisema mnapeana, mnapeana na roho moja. Bari hata kumukuru. Asante sana. Kurusmer, Kurusmer, wamba shiranga msalashi, wamba shiranga msalashi. Basi sawa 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 sawa. Basi Mheshimiwa MCS, Deputy Governor, Administration, abahupi bosi betsikura wabarakatu, eh? Asante sana. Kwanza, kuna wale hawajaamuka kwa sababu ni wagonjwa. Kuna wale hawajaamuka kwa sababu wamekatika roho. Lakini wewe Mungu ameamua, umeamuka leo, umeona jua.
Lazima tuseme asante. Sio wote wataongea hapa leo, lakini ile nafasi mmenipea kuongea ni kwa sababu kwa mapenzi yenu, kwa sababu kwa heshima yenu, mimi nasema asante. Karibuni kwa hii boma leo na kesho na kesho kutwa. Hapa ni kwenu, sawa sawa. Basi kama sitasema chochote, neshiri kubola kulikhuba tawe, neshiri kubola kulikhuba tawe. Ese mulwanyi muno, mulwanyi muno ndebulwa nomusakhulu nomushere noko erero omusakhulu niye mwenye lwanyi abashesiekho noko Ndakwa, come here and be brief. Basi tumsikize mzee kwa dakika moja, si ndio?
Ai! Khulira khu final ita. Basi lyokhuranga omwami Faruku esye bananga bari Hassan Ndakwa Mafubo, na ndenya khusunjila abacheni betsile ni asandi yokhuka omanye esye ngweso ndaloranga mulambera kidogo ngweso ndaloranga esye khandi ndolera omwana wanje uchere nali mulamu ndabolanga ni Nyasaye weikulu ubelewo. Esye ndabendamyetsa musala lwanyiya ndakanakana njendi omwana watsile khalachera omulamu shichila esiasa ndayimanya esye ndakholakho esiasa kidogo ochereranga ende imbala hata ameno karule munwa lakini yolenje khungolobe ndola omwana wakhachera ndi ubere omulamu kweli ari mbere omulamu. Omwana uno yang'ayile yang'aye paka ndasunjila nyina mulawuliranga ndabolera nyina endi omwana uno alafwira khuluchendo emalire nje tsisiku kama karibu tsibili esimu yami ubereko ubereko bari Faruku nende Daudi babele siku yeko endi obatsile unalekerera nabutswa nasandi ingali mwami Faruku mimi onaona Nyasaye uno lekha kidogo tu Nyasaye uno akholanga amaiya. Mheshimiwa Ruto yetse Malava nalakaya mwikanisa lyo musalaba akaongea ebwaushi ndaliyo nini kwako, akasema mimi nitakuwa president kwa sababu hakuna mahali wameandika mtoto ya masikini hawezi kutawala. Hiyo Mheshimiwa Ruto ametanganya. Sisi watu watokotoko ambao kama ni masikini hatuwezi kusema bado nini mtu awe mtawala, tumesarauliwa. Sasa mimi nitasarauliwa kweli? Basi Omwami Faruku, niko hapa, hii boma ni kubwa sana. Unajua mimi nilikuwa napenda kuoa wanawake na nimeoa wanawake.
Wapi mama? Mama kuja usalimie, na kuna mama wengine wagonjwa, wengine wako. Mimi Faruku. Na wakati huyu kijana, mnasikia? Wakati huyu kijana alianza kampeni yake, nilimwambia mimi usitukane mtu. Wewe omba kura, ambia watu wa Malava watakupatia kura kulingana na ile maneno wewe unasema. Lakini usitukane mtu. Wakati alikuwa anatembea nilikuwa nasikiza kabisa. Ati David alikuwa sikia mahali fulani, ametukana kwa mtu, ati hapana, sawa. Kwa hivyo nikasema yule mtu ambaye anatukana mtoto yangu sio yeye amemzaa, mimi ndio nimemzaa. Yeah? Wanatukana mtoto yangu hata hana mwanamke. Huyu mtu anaweza kosa mwanamke huyu? Kwa hivyo leo nimeongea mengi kwa sababu niko na furaha. Omanye obuyanzi bwendi nebunya bwanomba ate tachaka khulira. Shichira mubototo bwende kabisa esye ndakwa mafubo sindamanyanga endi enyala khwibula omwana abe omuchumbe tawe. Lakini okhubirira munyasaye okhwizira mwana womundu Faruku, ile kazi umefanya Mungu mwenyewe ndiye atakulipisha. Mimi sina kitu ya kulipisha wewe. Asante. Huyu hata sijui niseme nini. Huyu ndio mama ya, na tumemzaa na yeye, tumemlinda, tumempeleka shule, tumemfikisha mahali ako. Ako na familia yake. Asante. Kwa hivyo sheshako bana bachini befu bulana.
Mrembe basi, mrembe basi, mrembe Faruku, mrembe Basakwa, mrembe muno.
Balengele.
Ese nise mama wa Obama. Alikuwa tu kwa tumbo yangu. Nuweni kabisa. Wamama mnasikia? Wababa mnasikia? Haya, sasa saa hii nimeshukuru nyinyi, mko tu free, mkae tu free vile mnaniona. Nyote mtamaliza. Nyote.
Mlembe bosi, mlembe mlembe, Malava oye! Asante sana kuna buyanzi bunyi nisye mama mutiti wa David. Karibuni sana. Asante.
Oh, vijana nywe. Ese nyanzire Faruku, oh Faruku ndakhutile ingokho. Nyanzire khukasi yukholile, nyanzire mbere nobuyanzi. Karibuni. Asante.
Basi ndakwa hela ya. Ndakwa hela ya. Arune ndaba. Eshe ninende. Aya, mama Moga kuja boys. Hey. Mulore shichongo. Hii ndio familia yangu. Hii ndio familia yangu. Tunaanza na mdogo, si ndio? Tuko na msichana mmoja tu kwa nyumba. Ebabolera ngende ndakhayo khwibula mukhana murala simwakhalala. Haya.
Watu wa Malava oye! Malava oye!
Majina naitwa Sanford David, kijana mdogo wa Mheshimiwa Ndakwa. Na ningependa kuambia asanteni kumpigia kura na kukuja kushindi yake tu. Asanteni.
Jina. Majina anaitwa Sanford. Uno niye wandakula hendi Munyang'ori. Sawa. Haya, uno bari Mafubo.
Malava oye! Malava oye! Nataka kuwashukuru sana kwa kuchagua babangu akuwe mbunge. Hey! Asanteni sana na Mungu awabariki nyi wote. Tuta mpaka mwisho.
Majina.
Kwa majina ni Desmond David Mafubo, mtoto wa pili wa Daudi Ndakwa. Asanteni sana.
Huyu ndio Wajackoyah.
Malava hoye! Malava hoye! Wapi makelele ya Malava wewe? Ai. Nolangwa. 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 Wazee Nolangwa. Hey! Gen Z ria! Gen Z ria! Wamama hai! Wamama hai! Wazee mshere. Bunaure. Kwa majina anaitwa Morgan, kijana mkubwa wa Mheshimiwa Ndakwa. Kitu ya kwanza ni asanti. Asanti tena sa. Nyinyi ni halo. Leo nimefurahia sana, sijui hata nianzie wapi. Nikidhani tukiendelea nitaendelea kuambia vile ambavyo nimefurahia. Mmeshika huyu mzee mkono na mmempea kazi. Mmempea nini? Na mimi nataka awafanyie nini? Awafanyie nini? Two term. Two term. Tafadhali mshike huyu mzee mkono. Hii ndio chance amepata kuwa mbunge. Alikuwa MCA lakini mmemfanyia nini promo? Na aendelea akienda. Saidieni nyinyi na pia atasaidia nyinyi. Asanteni na Mungu awabariki kabisa.
Haya. Semwikhalasi, semwikhalasi, semwikhalasi. Basi omukhana uli munzu naye ningwo uno yenyene naye abashesiekho.
Malava hoye! Vijana hoye! Wababa hoye! Wamama hoye! Leo niko na furaha, furaha yenye haina kipimo, mpaka hata nimeshindwa nicheke, nilie ama ninyamaze. Bado najiuliza niseme nini, lakini kwangu ni furaha kwa kumwamini mtoto wenu David. Mumetembea naye tete kutoka kwa MCA, mkamnominate, mkamwamini, ndio huyu mmempromote. Sasa anaenda kwa represent wapi? Pahali pakubwa. Na pahali pakubwa pia mtapokea mambo makubwa. Nashukuru kwa kumchagua afanye kazi na serikali. Najua serikali haitawafanya nini kuwasahau. Nashukuru Mheshimiwa Faruk kwa kutembea na David, amemwamini, ametembea na yeye na ame make sure Wamama, mimi acha niseme mmepewa mwa. Sasa nyinyi mwaluha wangu wote. Akileta mahindi gunia nagawia kila mtu gorogoro moja moja. Sitaki mwaluha walale njaa. Walisema atakuwa na bibi wengi, nikaona kwa hiyo video wazee wakahuzunika, wataweka makoti wapi? Nitawawekea makoti, nitawasaidia, msijali. Ako na neno ya zaidi ni muombe apate kuwaongeza na kuwahudumia vile mnataka. Nitahakikisha amewafanyia vile mmetaka, na vile mwenye alimpigia kura, mwenye hakumpigia kura, wote mwakaribishwa kwangu. Karibuni, tuwashughulikie, tuwasikize na tuwasaidie vile inahitajika. Nimeshukuru sana.
Tuendelee kusherehekea ushindi yetu.
Jina.
Amesema walikuwa wanasema hana bibi. Mimi naitwa Mrs. Obama. Kutoka wapi? Bungoma. Mimi ni Mbukusu, lakini sasa mimi ni Mkabras na nyinyi ni Waluhya wangu wote. Asanteni. Asante.
Eshiri sinjira mberi mwana khuwaba nauza khutsia tawe.
Niko na koko hapa mwenye anazaa mama.
Kho nindalola ate buyanzi bunoko khekhole ndiena bandu banje. Oye! Omwana wa basho uno wayaninda lola ngolinde fwana niye waninda mwana wa basho uno. Hoye! Ndakwa hoye! Sikhuli na manyinji tawe, esye ninangwangwa Saina Munyang'ori wanyina yebulwa nisye wamwibula nisye uno. Kho mukholile sikholwa shilayi, ata basunjilenje bari David alakwa khuli mana alabira, alakwa mana alabira, alakwa mana alabira, ubirire nomba tawe, sabirire hoye. Esye sasa isaino esye nga isaino yiri, esye nise kitinda, esye nise kitinda khuno abandu yibawa ne Nyasaye ali naye ari ewe nawe olabawo alakhulinda, shalaninda, shalaninda.
Mama. Kuka si ya chakula yesi ya jaruba. Asante, asante koko. Asante koko. Basi esie shindi shokhuranga. Hii ushindi niko nayo sio yangu. Ushindi ni ya watu wa Malava. Mahali huko hapo nilisema naomba na wenyewe mkakaa chini, mkaona ule anajieleza, mkaona ile tabia, mkaona, mkasikiza sisi na mkasema ni hapa. Kwa hivyo mimi nasema hasa Yesu Mungu, shukran ya nyinyi wote kufanikisha matumaini yenu kunipatia kura. Kitu ya pili, my party leader Dr. William Samoei Ruto ambaye ni President of the Republic of Kenya, yeye ndiye alinipatia nafasi kwa chama chake cha UDA na akaniamini na akanipitishia kwa mchucho, na tukaona kwamba chama iko imara ambacho hakikuwa na dispute yoyote, na tulitoka kwa chama kama hakuna mgawanyiko, na akatulainisha mpaka wakati huu tunaongea kila siku saa 2, akiniambia simamisha chama cha UDA kwa sababu ni nyumba ya watu wengi. Ruto, asante sana, it was beyond call of duty, ninakushukuru sana. Nauliza nianga. Pili, tatu, nataka kurudishia shukrani. Kila wakati huwa nawaambia Mungu ndiye anakuchakulia jirani, Mungu ndiye anakuchakulia rafiki, na Mungu ndiye anakuchakulia mtu wa ukoo. Na tena nilisema hata mwenye sio wa ukoo wako anaweza kukusaidia kuliko ule mlisaliwa naye. Na ule lisanianga. Kwa hivyo tuko na mkwasi wetu, tuko na jirani yetu, tuko na rafiki yetu, tuko na yule tunafanya naye kazi kwa serikali. Jina yake anaitwa nani? Jina yake anaitwa nani? Faruk Ahonya Taikut Kibet. Mheshimiwa Faruk amesema itakuwa ni hivyo. Mimi kwa udoko wangu nitahakikisha nimekushika mkono, nimekuchangia hata kama ni sauti, badilike.
Mheshimiwa Faruk amenishika mkono kama ndugu yake. Mheshimiwa Faruk amenishika mkono kama rafiki yake. Kila siku asubuhi nikienda kwa siasa, tukiamuka saa 10, hakuna siku Faruk amenipata nimemngoja mahali. Mimi ndio nimekuwa nikipata hiyo usiku saa 10 ameningoja mahali. Amenifunza time management. Nimejifunza mengi kutoka kwake. Hii siasa nilisema najua, lakini kuna wengine wanajua siasa. Hawa wote I debit it to Mheshimiwa Faruk, credit ni kwako. Tutasukumana na wewe, I'll not let you down. Watu wa Malava tumeongea nyinyi tukiwa na Faruk, akisema ufanye hii, usifanye hii. Na mimi kama mwanafunzi wake, mnanijua mimi kuwa mwanafunzi mzuri. Mimi nitahakikisha Mheshimiwa Faruk sitakuaibisha. Sitakuaibisha kabisa, na kukuwa nitaifanyia watu wa Malava kazi, na utakuwa rafiki wa milele. Mwenyezi Mungu akubariki. Kuna Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, babangu wa kisiasa. Alinitoa mbali kwa kisiasa na nikakuja mpaka kwa nyinyi mkaniona pia vile mlinizaa na mkanipatia nafasi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi amenishika mkono na ameniambia niambie watu wa Malava, mapenzi ile mmempea ni kwa sababu pia mmenipatia kura. Asante sana Prime Cabinet Secretary. Tuko na Mheshimiwa Italanyi. Mheshimiwa Italanyi. Italanyi mwenyewe ako hapa live. Italanyi Mheshimiwa Fernandes Barasa ako hapa live, mnamniona. Mheshimiwa Fernandes Barasa nimefanya naye kazi nikiwa MCA, hatujawahi kosana hata siku moja. Wakati nimesema nataka hii nafasi kuhudumia watu wa Malava, Mheshimiwa Fernandes tumekaa chini, akaniambia kama umesikia mwito kutoka kwa roho yako, songa mbele, nitakushika mkono ndugu yangu, and you'll never fail when I'm walking alone. Na akaniambia you will never walk alone. Mpaka saa hii he has delivered me kwa watu wa Malava, na ndio maana amekaa hapa. Mheshimiwa Fernandes Barasa, mimi ni kusema kwamba His Excellency Governor, asante sana. Wewe unatembea na watu wa Malava, mambo ya maendeleo unatembea nao, mambo ya kanisa unatembea nao, mambo yote ya matanga unatembea nao, na hata maendeleo unatembea nao. Watu wa Malava ni werevu, wanakumbuka tu kimoja na wanakukumbuka wakati unawahitaji. Mheshimiwa Fernandes Barasa, wakati utataka kura yako 2027, watu wa Malava kumbuka kitu moja peke yake, na ukumbuke Mheshimiwa Fernandes Barasa. Karibu sana Malava, hapa ni nyumba yako pia, uko free. Mheshimiwa Oparanya tumefanya naye kazi nikiwa MCA, wakati amekuwa waziri tumeshikana, hata hii kura ameteremka kutoka ofisi Nairobi, amekuja hapa na tumesaidiana na yeye. Kwa hivyo naambia Mheshimiwa Emeritus asante sana. Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Fernandes Barasa wako ODM, walishukisha ODM kwa sababu ya broad-based government, wamenisaidia kwa sababu wako pamoja. Watu wa ODM wenye wako hapa, asanteni sana kwa kushikamana mimi na kunipatia uongozi. Wabunge wa Kakamega, tukianza na Mama Elsie, kianza na Mheshimiwa Titus Khamala, kianza Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Masaka Shinali, Mheshimiwa Nabii Nabwera, wote na Mheshimiwa, sitaki niwache mtu yoyote huku nje, nitaangalia kuna Mheshimiwa Benjamin Washiali, wote wamenisaidia kwa hii siasa, na hata ndugu yangu mwenye nimeshikana naye kabla sijaenda bunge akiwa rafiki yangu Mluya peke yake yenye tumeexport akili huko Taita Taveta, anacheza kama professional Bure. Asante sana Bure. Bure ndiye aliniambia niwaambiange Mungu awabariki hata nyinyi msae viongozi. Asante sana. Mheshimiwa David Governor, mtoto wa pastor, asante sana. Ume break ranks na wenzako kwa chama kwa sababu yangu.
Wewe wa DAP, lakini ulikuwa unatafuta kiongozi na usaidie watu wa Malava wakuwe kwa mikono mizuri, na ndio maana mtoto wa pastor anasema asante. Mheshimiwa Lusaka kutoka Bungoma mahali huko, asante sana. Mheshimiwa Wetangula baba wa Roma, asante sana. Uliniambia utanihakikishia kwamba utanifikisha kwa bunge na wewe pia uniapishe, na ukaniambia mpaka tarehe ya kuapishwa. Mimi nasema asante sana. Kuna Mheshimiwa MCS. MCS ni kama mandugu zangu wale elected wote, Mheshimiwa Kefa, Mheshimiwa Kivish, Mheshimiwa Mahero, Mheshimiwa Geoffrey, Mheshimiwa Trufena sio nominated. Wewe unapenda Trufena sana. Asante Mheshimiwa Wakuhana, Mheshimiwa Wanami, asanteni sana kwa kushikamana na nyinyi. Mumenipatia platform. Mumenipatia platform kwa area zenu na nimeshikamana na nyinyi na tumefanya kazi vizuri sana. Asante sana mandugu zangu, nimepanda juu lakini si ati nitakuwa nawaangalilia kwa juu, kwa sababu nashtua shida za chini. Mkiniita nitaitikia na tutasaidia watu wa chini. Mheshimiwa nominated, wao ndio wamekuwa engine yangu. Mheshimiwa Turu, Mheshimiwa Trufena Asembo. Wewe umekasana sana unataka Trufena Asembo. Haya, nimesema. Basi nimesema Trufena Asembo. Na Mheshimiwa David Masinza. Hawa wasichana wetu warembo wawili wamenishika mkono, wamenisaidia kufikiria, mpaka wao ndio wamenifikisha hapa mahali na Teresa kwa kichwa kufikiria, technicality kwa mesa wakichora, ndio maana nimefika hapa. Mungu awabariki, asanteni sana wasichana wetu. Makanisa, asante sana, mmetuombea. Mheshimiwa Honya, hawaiti Isukuti, wanaitwa Indumba. Wanaita Indumba. Kesho nikienda kwa kanisa nasema wakupatie Indumba. Tilinde, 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 tilinde. Makanisa wamenisaidia sana. Na Mheshimiwa MCS wako hapa kwa bunge ya Kakamega na wengine hata kutoka bunge zingine wakiongozwa na minority leader Mheshimiwa Kwoma. Kwoma, simama kidogo. Oh, bari niyo umanyire mumulalia alwanyana na nomukali numulwanyi mwabo. Uwere nyume umanye uri mumulalia. Sikali kalio. Na mkubwa wangu wa assembly pia anaitwa Mheshimiwa Akosi. Huyu ndio MCA wa Mama Beatrice. Mama Beatrice Inyangala mahali anatoka. Asante sana ndugu yangu. You stood with me like no any other. Asante sana. Administration yote kutoka kwa DCC, kwa chief, kwa assistant chief, mpaka kwa Likuru, mpaka kwa nyumba kumi. Hata ukisikia wapinzani wanalia, baba leo baba Raheli kosi huka. Hawa ni watu wangwana, hawa ni watu wa muhimu. Ukisema wakuletee, watakuletea. Wanaelewa vile nchi inakaa. Hata mimi nilishangaa sana. Asanteni sana administration. Mimi na nyinyi kitu moja, tutafanya kazi na tuhakikishe kwamba watu wa Malava wanaishi vizuri. Basi hata clan zote kiajabu nilishindwa sana. Mimi I might be the only MP Malava we clan zose sasa ziasingira nizibola ziri sisi tunataka Ndakwa.